Jukwaa la uwekezaji likiendelea barani Afrika kwa mwaka 2022 linalofanyika jijini Abidjan nchini Ivory Coast, ambapo Tanzania inawakilishwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Katika jukwaa hilo, Dr. Mpango ameongoza majadiliano ya Tanzania na wawekezaji mbalimbali wenye nia ya kuwekeza katika mradi wa umwagiliaji wa Bonde la Mara. Akizungumza katika majadiliano hayo, Makamu wa Rais amesema Tanzania ni sehemu sahihi zaidi ya uwekezaji kusini mwa Jangwa la Sahara kwa kuwa ni lango muhimu zaidi kibiashara kwa nchi za Afrika Mashariki. Amesema uwepo wa ardhi ya kutosha na hali ya hewa inayofaa kwa kilimo pamoja na viwanda vya kusindika mazao ya kilimo inatoa ishara ya mazingira rafiki ya uwekezaji.
We have a huge tract of land and conducive weather conditions for large-scale farming, as well as agro-processing industries. So, for instance, it is estimated that we have 44 million hectares which are classified as arable, with about 10.8 million hectares under cultivation. The area suitable for irrigation is estimated to be 29.4 million hectares, and with only about 2.4% under irrigation. We do provide investment guarantees as we are a member of MIGA, ATI BITs, as well as ICSID. We also give the right to transfer outside Tanzania 100% of foreign exchange and profits and capital.
Pamoja na hayo, Makamu wa Rais ametaja juhudi mbalimbali zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan zenye lengo la kuboresha mazingira ya uwekezaji kama vile uboreshaji wa miundombinu ikiwemo reli na barabara, bandari, usafiri wa anga pamoja na maboresho katika upatikanaji wa nishati ya uhakika. Raymond Mndolwa ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, anaeleza umuhimu wa mradi huo.
In our country now, the government is pushing people, first of all, to farm for their food, but also to farm for business. So by putting good infrastructure, it means we'll be able and help our people in the area of Mara to improve their lives, at the same time to have a surplus for business. There is a value additional for the products produced in that area. As I've just mentioned before, that at the end of the day, when I talk about money, I'll talk about the what type of money we are looking for. But in this project, we are open for all. Even the private can come in, whereby they can come on the processes or can come on the value adding chain of the whatever is going to be produced in that area.
Mradi wa umwagiliaji wa Bonde la Mara unatarajiwa kutekelezwa katika wilaya ya Serengeti, Tarime na Butiama mkoa wa Mara. Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais ameongoza majadiliano na wawekezaji juu ya mradi wa ujenzi wa bandari ya kisasa ya Mangapwani unaotarajiwa kutekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema mradi huo unaungwa mkono na dhamira kubwa ya kisiasa na miongoni mwa miradi inayopewa kipaumbele na Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA kwa lengo la kujenga uchumi wa bluu pamoja na kubadilisha Zanzibar kuwa kitovu cha usafirishaji kati ya kaskazini na kusini mwa Afrika. Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, Nahat Mohamed Mahfoudh, amesema lengo la mradi huo ni kuifungua Zanzibar.
This is our future of Mangapwani. As explained, it will consist of dry dock, the terminal for the oil and gas, which will consist of CBM and jetty infrastructure. At the back end, we'll have the tank farms, and we also envisage to have, or at least plan to have, the container and bulk goods and other general cargo. At the back of all this, Would also be the economic free zone that will also have the export processing zone. But with most of the ports, you also have to look at the future expansion. It usually attracts other types of investment like settlements and others. So we've put provision for that as well.
Makamu wa Rais anamwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika jukwaa la uwekezaji barani Afrika. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.